Sio mhubiri ila ni mchungaji. Ndabaituke bale bakulya bweregiga enkagera abantu bagaturutumbira baraita bichinyumba cha abantu kirarabuka yasiraho. Sasa hivi tunapambana kumtafuta Yesu na kusomesha watoto na kufanya maendeleo. Mtu mmoja akasema, sawa binti, umeenda umekeketwa, umerudi, hivi umeongeza nini? Ulikuwa unafanya vizuri, unaenda unakeketwa, ukisharudi darasani unawaza wanaume tu, hauwazi kingine, unaferi maisha yako. Lakini ukija kwa Yesu, sisi tunapinga dhambi. Sikia, amang'ana gesaro no boyo kutu. Haya kirudi tutaurithi uzima wa milele.
Amen.
Na huo ndio ukweli. Uboyo kutu ukusumbura abantu, lakini Yesu anawapenda sana. Anayeona kurusha moyo kukumioyo ya abantu, Yesu peke yake. Wakati tunamsifu hapa Yesu, tunazunguka, nikaona watu wanatuangalia. Na wakati gosaro muntu aye kama tagito akinyahiko chana, akinyahika muliva, akinyahika kuiva, akinyahika gesaka, abana barambuke.
Amen.
Inyaminya nijikuru inyungie. Obusaka moto gutogiremo ni kaburu ya choo. Sana.
Amen.
Nataka niseme kajina kangu ni kadogo. Naitwa Mchungaji Eric Chacha. Mimi naishi hapa hapa. Njoo kwa Yesu. Abantu mbajiga twiko basabira wabo. Ili hano bagwa na mapepo bagosebuleni yabo. Tacha hano tukusabere. Uko na mapepo abantu bamaiga na mapepo kufuga.
Yes. Mwenye masikio na asikie, na sikio la kufa huwa halisikii dawa.
Amen.
Hata tungehubiri we, kama wewe ni mwana wa jehanamu, hatutakutoamo, kwa sababu kuna wengine dhambi zao zinawatangulia jehanamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hata kama tungekaa hapa tukahubiri we mpaka tukarusha na mikoti nje, bado hamwezi mkabadilika watu wa Nyamwaga, kwa sababu unashangaa kuna wengine na tu, yani unaniangalia tu kama maiti inapita barabarani, unaangalia tu, usisogee. Sogea hapa.
Amen.
Njoo. Na wanadamu mlivyo na kiburi, sijui nani aliyewalaani. Sogeni basi, nisipoteze muda.
Wakati tulionao wapendwa umekwisha. Wakati tuliokuwa nao umekwisha. Wakati ambao tunao umekwisha. Mwisho wa mambo umefika. Vijana tunaendelea kufanya mambo maovu, tunaendelea kutenda mabaya, tunaendelea kutenda dhambi, tukisema muda bado, tunasubiria wakati wa kutubu, tunasubiria wakati wa kutengeneza. Wakati umeshafika, wakati wa Yesu kurudi umefika, wakati wa Yesu kuchukua watu wake umefika, wakati ndio huu. Amka kijana katika usingizi uliolala, amka mzee uliyelala, uje kwa Yesu, tumia ujana wako kwa Yesu, katika jina la Yesu. Yesu anataka kijana umtumikie. Hizo nguvu zako usipeleke gesti. Wanawake hawana mwisho. Tafuta mke wako, acha kupeleka nguvu zako gesti, zilete kwa Yesu. Leta nguvu zako zikatumike kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu anatupenda, anapenda biashara yako. Lakini biashara yenye msukumo Yesu haitaki. Anataka iwe na neema ya Mungu. Anataka ufanye kazi akiwemo ndani yake. Yesu akiwa ndani ya kazi yako, utaona mafanikio ya kazi yako, utaona biashara yako ikienda mbele, mafanikio kwa watoto wako, mafanikio kwa kazi unayofanya, mafanikio katika ndoa yako. Utaacha kuchoka katika ndoa, utaacha kumchukia huyo mwanaume, utamuona kwamba ni mlevi, utamuona kwamba ni mchafu, kwa sababu tayari Yesu yuko ndani yako.